Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari Boss Lady.
Tajiri toka South Africa.
Tajiri bwana ameamua tena kumjibu Mange Kimambi.
Yuko moto.
Acha.
Hapo anakuambia Zari ikifikiaga tu mkabishana sana huwa anakimbia kwenye jeuri ya pesa.
Ya.
Hapo anaanza kuonyesha sasa ni mimi nina nini, wewe una nini? Kwamba wewe una vibaskeli, mimi nina mandinga, mabentley, marenji.
Unajua bwana kitu kwa hiki ambacho amekiandika Zari Boss Lady inaonekana alijisikia vibaya sana Mange Kimambi kusema kwamba yule ni mdhurumaji.
Grace Lady.
Unajua ile kitu ilikuwa ni mbaya sana ile.
Yeah, mbaya sana ile. Mbaya sana. Unajua una mtu kwamba sifa ile kuchafuliwa kwamba ni mdhulumaji, si nini. Watu wakina mama washawahi kuandamana kwa sababu yake, wanadai hela zao.
Unawadhulumu watu wanyonge.
Maskini.
Hivi ule ujumbe kweli bado upo kwa Mange Kimambi, kwa sababu watu hapa wanaweza wasielewe wakashindwa kuunganisha vizuri na huu ujumbe ambao Zari kaweza kuandika hapa. Wacha tuwasomee huu ujumbe wa Mange Kimambi kwa haraka haraka sana.
Okay.
Anasema ameposti hapa, Mange Kimambi aliposti picha ambayo inaonyesha kina mama wakiandamana kwenda kwenye kile chuo ambacho Zari anakisimamia cha Brooklyn City College ambacho kiko kwa South Africa.
Yep.
So wakaandamana kwamba warudishiwe pesa zao kwa sababu mazingira pale shuleni yalikuwa si rafiki.
Zao, okay. Okay.
Sasa hapa mazingira pale chuoni eti shuleni, mazingira pale chuoni yalikuwa si rafiki. Sasa Mange Kimambi akaja akaandika kwamba kwa internet ako anascam watu na picha, kwamba ako anascam watu na picha akifanana na Beyonce wakati ako na shape kama Ashaboko. Mimi nikadhani kuwa anatuscam tu sisi huku Insta, kumbe hadi kwenye real life ako na scam watu. Anasema kwamba oneni Urithi Lady anavyoscam poor South Africans of their hard earning money. Anasema yani yule bibi ako feki, ako na feki everything. Anasema imagine hawa watu wasiojiweza wamejidunduliza vihela vyao ili waweze kusomesha watoto wao. Imagine anawatapeli, alafu anakuja online kuringa eti yeye ako na mafanikio. Kina Wema Sepetu hawana mafanikio. Sasa mafanikio yenyewe ya kutapeli wanyonge jamani, nimeishiwa mpaka nguvu zote. Yaani hawa wazazi wanaolia wangejua kwamba mwizi wao yuko Insta anajisifia kwamba yeye ni tajiri, na hisi wangemfuata ofisini wamtandike viboko. Jamani, hawa wazazi hawana Insta au Facebook tuwatagi ili waje wamuone tapeli wao wanavyolinga na pesa zao huku mitandaoni. Anasema scamming mitandaoni, scamming in real life, yani yule ni real definition of the life of a scammer. Anasema Wema Sepetu, kuwa na shukrani kwa kidogo ulichokupa Mwenyezi Mungu, ni bora usiwe tajiri kuliko kuwa na mafanikio ya kutapeli watu kama hivi. Anasema kwamba machozi ya hawa wakina mama waliotapeliwa ni laana tosha, na ndizo zinazo na ndo hizo zinampata leo. Anasema mtoto wake tena kaachia mavideo mengine. Jamani, mimi sitaki kuongelea kwa sababu pia na watoto wa kiume. Mungu tulindie watoto wetu wa kiume jamani. Nimelia kutokana na ile video ya mtoto wake jamani. So huu ni ujumbe ambao Mange Kimambi aliweza kuandika kwenda kwa Zari Boss Lady. Sasa Zari Boss ya maana alikuwa anamchafua.
Maana alikuwa anamchafua.
Zari Boss Lady amekuja kupost hapa video, alafu anakuja na kusema kwamba pale ambapo unadhani kwamba unaweka chumvi kwenye jina langu ili kulichafua, basi remember ni kwamba kitu ambacho unakifanya unasababisha jina langu liwe na radha nzuri zaidi.
Okay. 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 Na jina maanake anazidi kukua zaidi.
Yani kwamba pale ambapo nadhani kwamba wewe unaweka chumvi kwenye jina langu ili lichafuke, basi remember kitu ambacho unakifanya ni unazidi kulipendezesha jina langu ili lizidi kuonekana safi na zidi kuonekana zuri zaidi.
Mvi. Okay. Maanake unaniboost. Nzuri zaidi. Sawa sawa. Kwa maanake kwa sababu unajua ile skendo ya kumchafu ni vibaya sana.
Mbaya sana.
Kwamba unaitapeli, unawatapeli mpaka eti una fake life mtandaoni, una fake life kwenye maisha halisi, una fake life, watu unawatapeli pesa zao kina mama maskini, kwa maanake wanajichanga, wanauza manyanya chungu kule mtaani, wakishapata pesa wanaenda kusomesha watoto wao, alafu mwisho siku na watapeli.
Ambao anajiduduliza.
Kwa hiyo Instagram mimi ni tajiri.
Hapo nakuja kwa link ya Insta. Kwa maana yake hapo ni kuchafua jina lake.
Anamchafua jina. Kwa Zari.
Sasa akaja akasema kwamba pale unapodhani kwamba unaweka chumvi kwenye jina langu ili lizidi kuchafuka, basi remember unalitengeneza liwe lina taste safi, liwe na ladha nzuri zaidi.
Okay. Lina raha nzuri zaidi. Okay.
Sawa sawa bana. Kwa boss lady asivi anaonyesha jeuri ya pesa.
Boss lady hajibu kwa kutumia nguvu. Alafu akamtumia na kabusu.
Kwamba hamna tatizo, endelea kuongea zaidi. Mambo kwangu ni burudani, mambo kwangu ni bulbul. Utalia mno mwisho wa siku. Zari aja au ataka aje mwajiri. Atamwambia njoni kwa ajili.
Huyu hapa anasema kwamba you are total inspiration. Mama Nilan. Huyu anasema kwamba always kill, kwamba my boss always killing it. Alafu mzazi boss lady akaja akasema kwamba thank you baby. Anasema kwamba mama la mama, wewe ndo kiboko yao.
Hakuna mwingine kiboko yao.
Wewe ndo kiboko ya tintazana, nimekamatwa, umeniweza, wewe ndo kiboko yao.
Yeah. Nani Mwana FA na Alikiba?
Penny baby.
Kuimba ndugu yangu huwezi yani, eh?
Umesikiaje hiyo ngoma hiyo?
Hujui kuimba lakini.
Baby. Wewe ndo kiboko yao.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba mwanamke kujiamini, mimi nakupenda sana wewe dada.
Jinsi unavyojiamini. Hayumbishwi na maneno ya watu. Anafanya kitu anachojisikia kwamba nifanye. Kwa hiyo sio mtu wa kuteteleshwa na watu, maneno ya watu. Si yeye Zari, yeye yuko pale pale, yuko imara, hayumbishwi.
Yuko imara.
Sawa?
Huyu hapa anasema kwamba Zari ni mzuri jamani, mimi nampendaga sana huyu dada. Huyu mwingine anasema kwamba mimi nampenda kinyama. Huyu anasema kwamba sema mashallah. Huyu anasema kwamba the boss lady love you from Kenya. Huyu anasema kwamba beautiful mama. Wachome sindano iwaingie. Huyu hapa anasema love you from Kenya. Sasa anasema kwamba Kenya sisi tumshoboke.
Sasa sio wote, waga ni baadhi, unajua.
Au baadhi yetu.
Unajua kuna yani huwezi wote, yani unajua watu wanakuta Zari mpaka Marekani kwa kuna mashabiki zake. Wanamkubali, wanasema I love you from USA. Unaona? Kwa maana yake
Kwamba I love you from Marekani.
from USA. Kwa maana from Marekani au from Hong Kong, China.
I love you from Marekani.
Kwa maana yake mashabiki lazima pota we nao. Unajua mtu followers wengi hivyo nini, au unakuta ni Watanzania ambao wanaishi Kenya ambao wanamshobokea.
Kweli.
Na sio hawa ambao wako Kenya OG.
Wenda.
Kwa Zari bana na Mange asinaona kama vile kapoa hivi, hataki tena kuongelea ongelea ile bifu.
Yeah.
Wewe uenda kivurugwa tena anaweza karudi.
Wenda.
Asili kapumzika.
Huyu hapa anasema kwamba Goma kuweza kwamba the boss herself. Mwingine anasema kwamba shemeji kwa daktari au
Shemeji yake na au kwa Chibu. Kwa Chibu. Sisi tunamuitaga shemeji kwa Chibu.
huyu hapa kaja akasema kwamba umenikosha sana mama, wewe ni wa moto.
Ni hatari. Jeuri ya pesa hapo yani. Da. Ila sasa ile mimi ile benchi yake waga sione kwenye pale kwenye parking zile. Unaona kama mfano hapo hivi kuna ile range na hiyo nyingine. Ile nyingine mbona sioni?
Aga ipo.
Au waga iko mbali au anafichaga pembeni zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo tena, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.